Watoto wenyewe wanasemaga, mwalimu tuambie habari za Yesu. Ndiyo, na leo nawaletea habari za Yesu kutoka katika kambi la watoto mwaka 2021 mtaa Mzambarauni, Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Na kwa wakati huu kidogo nitatamani usikilize juu ya vipawa na vipaji na talanta ambao watoto wa mtaa huu wa Mzambarauni wamepata kuwa navyo. Sio watoto wa mtaa huu tu, tuna wageni pia waliotutembelea. Karibu upate kusikiliza, na leo utapata kusikia watoto wanaweza kuimba, wanaweza kufahamu maandiko matakatifu ya Mungu. Wewe umewahi kufahamu? Umewahi kuweza kuimba? Karibu usikilize. Nitaanza na mtoto wa kwanza hapa kumhoji maswali kadhaa, na karibu ufuatiliane pamoja nami. Au jambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Ian Abetus.
Unaitwa nani? Ongea kwa sauti.
Ian Abetus.
Unaitwa Ian Abetus. Ian Abetus, una miaka mingapi?
Na miaka 10.
Miaka 10. Katika kambi hili la watoto mwaka 2021 la Mzambarauni mmekuwa mkijifunza vitu mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwa zaidi?
Kisa cha Musa
Kisa cha Musa
kuhusu uumbaji
kuhusu uumbaji.
na kisa cha Kaini na Abeli.
Na kisa cha Kaini na Abili. Anakumbuka kuhusu kisa cha Musa, uumbaji na Kaini na Abili. Ni vipi uumbaji ulichukua siku ngapi hadi kukamilika?
Ilichukua siku 7.
Uumbaji ulichukua siku 7 hadi kukamilika. Na huyu Musa alikuwa ni nani? Unaweza kutueleza kidogo kwamba Musa alikuwa ni nani?
Musa alikuwa ni nabii.
Alikuwa ni nabii. Nabii wa kutoka wapi? Alikuwa ana maisha gani? Kidogo tupate kufahamu, kwa sababu kuna watoto wanatutazama hapa hawafahamu hilo.
Musa alikuwa ni mtoto, mke wake alikuwa anaitwa Sipora. Mdogo kaka yake alikuwa anaitwa Haruni, dadake alikuwa anaitwa Miriam.
Amepata kutueleza kidogo habari za Musa. Alikuwa mama yake anaitwa Sipora, kaka yake Haruni na dada yake alikuwa anaitwa Miriam. Kumbuka Musa ndiye aliyekuwa aliyefanyika kama muamuzi kuwatoa wana wa Israeli toka Misri kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Basi tupate kusikiliza mtoto mwingine ni nini alichonacho na tupate kujifunza. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Maureen Steve.
Nafurahi kukufahamu. Sasa leo Maureen, natamani upate kuimba kidogo ili watoto wenzako wapate kusikia nini unacho katika kumtukuza Mungu.
Asante. Tumepewa vipaji, talanta, tutumike bila kuchoka. Tumtangaze tukisubiri sherehe kubwa mbinguni, watakatifu tutakapovikwa taji. Tumepewa vipaji, talanta, tutumike bila kuchoka. Tumtangaze tukisubiri sherehe kubwa mbinguni, watakatifu tutakapovikwa taji.
Amina. Maureen ametuimbia wimbo mzuri tutapovikwa taji kuhusu Yesu Kristo. Hebu tupate kusikiliza mtoto mwingine pia ana nini cha kutupatia. Tusikilize kwa makini. Habari yako?
Nzuri.
Au jambo?
Sijambo.
Unaitwa nani na unatoka kanisa gani?
Naitwa Majengo Joseph, natokea kanisa la Adventista ya Sabato Gongo la Mboto.
Natokea kanisa la Adventista Sabato Gongo la Mboto. Unajisikiaje kuwepo katika makambi haya?
Najisikia furaha.
Unajisikia furaha. Majengo, najua unapenda kuimba na unatamani kuwa mwimbaji mbeleni katika kuwafundisha wengine, hata katika kuimba mbele za watu ukimtukuza Mungu, si ndio?
Ndio.
Unaweza.
Alo Mtakatifu, tembea nasi siku zote, peke yetu sisi hatuwezi, twahitaji msaada wako. Tunakuomba Roho Mtakatifu, Tembea nasi siku zote, peke yetu sisi hatuwezi, twahitaji msaada wako.
Amina, amina. Asante sana. Ameweza kutuimbia kwamba tunahitaji msaada wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, hii ni Little Missionaries TV na hawa walikuwa ni baadhi ya watoto ambao tumekutana nao katika makambi haya ya Adventista wa Sabato Gongo la Mboto. Karibu wakati mwingine na tunafurahi kuwa pamoja nawe. Bye.